Yesu Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Tumekusanyika hapa katika ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mzee wetu, baba yetu, jirani yetu, rafiki yetu, muumini mwenzetu Edwin Isaac Mtei, ambaye Mungu amemuondoa katika maisha haya na kumpeleka katika mapumziko akisubiri ufufuo ambao tumeahidiwa katika neno lake. Na sasa tuanze ibada hii ambayo pia itaungana na tendo la maziko, tukianza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tuketi tafadhali.
Lakini nitambue tu kwamba viongozi wa vyama vyote vya siasa kimsingi wamewakilishwa hapa kuungana na familia ya Mtei na familia ya Chadema kumwaga baba yetu. Mheshimiwa Baba Askofu, vile vile tunatambua kwamba kuna viongozi wa kiserikali ambao wamefika. Mimi nitawatambulisha wale wengine, wale wakuu nitakuacha wewe mwenyewe uendelee na itifaki yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla yuko na sisi mahali hapa. Tumezungumza naye wakati mwingi na kwa kweli alikuwa anatupa ushirikiano sana katika masuala ya maandalizi, na natambua ametoka safari kwa ajili ya kuja kupokea na kuungana na sisi katika msiba huu. Tunamshukuru sana kwa kuja. Mheshimiwa Baba Askofu, tunaye gavana mstaafu wa Benki Kuu Profesa Florence Luoga. Asante sana Profesa, asante sana gavana. Hawa ni watu ambao waliendeleza kazi ambayo ilianzishwa na mzee wetu, ndio sababu tuna gavana mstaafu ambaye yuko mahali hapa. Lakini kwa uzito huo huo nitambue sasa uwepo wa gavana mwenyewe Mheshimiwa Tutuba, Emmanuel Tutuba, gavana wa sasa wa Benki Kuu ya Tanzania. Asante sana baba gavana, wewe na taasisi unayoiongoza kwa namna ambavyo mliendelea kuwa karibu na familia pamoja na baba na mzee marehemu ambaye ni gavana mwanzilishi wa Benki Kuu. Karibu sana ukae, asante. Tunashukuru kwa support yote ambayo mmekuwa mnaipatia familia na mzee in particular. Aidha, nitambue uwepo wa waziri wa fedha Mheshimiwa Hamisi Omar ambaye vile vile amewakilisha Wizara ya Fedha. Ni wizara ambayo mzee Mtei alifanyia kazi sana na kuweka misingi ambayo na hakika wenzetu hawa watapenda kuiendeleza misingi ile, na tunawaomba waendeleze misingi mizuri ya kazi ambayo ilifanya Baba Mtei. Na vile vile naomba nimtambulishe waziri wa elimu ndugu yangu Profesa Adolf Mkenda, mbunge wa Rombo, ambaye naye ametukimbilia kutupa pole. Asante sana Profesa kwa kujumuika na sisi, familia inakushukuru sana. Baba Askofu, ningetamani itifaki iliyobaki niwaachie wakubwa muendelee nayo, mimi niishie hapo kwa sasa, lakini nitambue wengine wote waombolezaji, viongozi na wasio viongozi ambao wamekuja kulia na familia hii. Kwa kweli tumekimbiliwa na watu wengi, hatujakaukiwa uwepo wa watu wengi wa makundi mbalimbali, na nashukuru kwa namna ambavyo hata wale ambao tuna ugomvi ugomvi bado tumeendelea kupishana na kusaidiana katika kumlaza baba.
Kwaya kutoka Kijenge, pale mlipo naomba mnipungie mkono. Kwaya kutoka Kijenge, naona kwa mbali. Kwaya kutoka Kijenge, mnipungie mkono mlipo. Karibuni mtupe wimbo.
Tazama naja upesi, ninakuja na ujira wangu, kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Watangazieni watu unabii wa siku za mwisho, wajulisheni ya kwamba twakaribia mwisho. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, haki azidi kutenda haki. Tazama naja upesi. Hizi ni siku za mwisho, unabii umeshatimia. Maovu ni mengi sana, na tena yanatisha. Kizazi kile cha Nuhu na hata Sodoma na Gomora wangeweza kuhukumu kizazi kile. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.